Naam, kwingineko ni kwamba kikosi cha kwanza cha maafisa wa polisi waliorejea kutoka operesheni ya usalama huko nchini Haiti kitatuzwa katika sherehe za sikukuu ya Jamhuri Ijumaa hii. Hii ni baada ya kikosi hicho kumaliza kipindi chao cha kuhudumu cha miezi 18 katika nchi hiyo ya eneo la Caribbean linalokumbwa na machafuko. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lennox Sengre, inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja anasema kwamba maafisa hao wa polisi wataungana na maadhimisho ya kijeshi Ijumaa hii katika uwanja wa Uhuru Gardens kama ishara ya heshima ya kimataifa.
Jumanne jioni iliadhimisha kurejea kwa mamia ya maafisa wa polisi wa Kenya waliokuwa wameondoka nchini miezi 18 iliyopita kwenda katika mpango wa kurejesha amani katika taifa la Haiti. Katika kituo cha jeshi la anga cha Embakasi, ndege ya Kenya Airways ilitua ikiwa imebeba zaidi ya maafisa 230 waliotumwa katika nchi hiyo ya Haiti. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akiandamana na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na manaibu wake wawili aliwaongoza katika kuwapokea maafisa hao kabla ya sherehe za kitaifa za Ijumaa ambapo wanatarajiwa kupewa heshima na rais.
The 217 men and women who went to Haiti after you are going there to facilitate a smooth transition, and we are committed as a country to make sure that there is a proper transition.
Invite our cabinet secretary is to inform you that, remember, on Friday we will be celebrating our independence here on 12th. We also want the people of Kenya to take note that you have gone to Haiti, you have been away for 18 months and you are back. You tuko pamoja. So you will join that parade on Friday, sio?
Maafisa hao waliotoa huduma katika nchi ya kigeni yenye misukosuko wamerejea nyumbani wakiwa na hamu ya kukutana na familia zao baada ya muda mrefu.
You stood firm. You proved once again that Kenyan police are among the finest in the world.
Why are you sending our boys there? Hey. And Barbecue was saying, hey, they are waiting for them, isn't it? Now you have confirmed to us that Barbecue hata hajulikani vizuri kama hako hayuko, yuko wapi.
Kamishna mwandamizi Clapperton Mburu aliyekuwa mmoja wa viongozi wa kikosi cha Kenya Haiti anasema taifa la Haiti lilikuwa limetumbukia katika hali tete na kutawaliwa na magenge yaliyowahangaisha wananchi.
We have returned our officers back home, almost 100%, because if were it that we were not careful and well trained, then we could even have had more casualties.
Kenya imesisitiza tena dhamira yake ya kuendeleza mageuzi ya kiusalama nchini Haiti, huku kundi jingine la maafisa 230 wakipelekwa Jumatatu chini ya upanuzi wa majukumu ya mpango wa Gang Suppression Force.
Tumerudi tukiwa salama na tumerudi tukiwa na nguvu na ujuzi. Vile vile ninge disapprove wale watu walikuwa wanasema kwamba tulilazimishwa kwenda pale. Hakuna mwenye alilazimishwa kwenda Haiti.
Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Naam, idadi ya watu